Anasema Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, nilipohakikisha haya kwa huyo hizi alama zote tatu, asema fankababtu alayhi, nikamkumbatia, waqabiluhu wa abki, huku nikimbusu na nikilia kweli kweli. Nikamkumbatia, nilipozihakikisha hizi alama nikawa nambusu na huku nikilia kweli kweli. Mtume akanambia tulia, na mimi nikatulia. Faqasastu alayhi hadithi, nikamhadithia ile hadithi, masimulizi yangu, habari yangu, historia yangu tangu mwanzo. Nilipoonana na askofu wa kwanza akawa mtu muovu, askofu wa pili akawa mcha Mungu, askofu wa tatu akawa hivyo hivyo kadhalika, wa nne kadhalika, mpaka nikafika kwako. Salman anamueleza mpaka nimefika kwako. Salman anasema faajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaifurahia sana hii hadithi ya Salman na akapenda an yasmaa dhalika ashabu, na hii hadithi Salman akawahadithie pia na masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nzuri. Safari kazifunga, katoroka nyumbani kwa ajili ya kutafuta haki. Akaenda Mosul, akatoka Mosul ambayo ni Iraq, akaenda mpaka akaenda Nasibin ambayo iko sehemu ya kati ya Sham na Mosul, akaenda mpaka Amuria Uturuki kwa ajili tu ya kutafuta haki, kuelewa wapi pasawa. Kisha akauzwa kama mtumwa na kupelekwa mpaka katika mji wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ndio Salman Al-Farisi, na hiki ndio kisa cha kusilimu kwake Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anielimishe kile nisichokijua na anipe taufiki ya kukisimamia kile ninachokijua, fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.